Abuu Jadawi Online TV. AJ Online TV.
Maarufu Idi kubwa ama Eidul Hajj. Na kutoka leo mpaka kufika Dhulqaada manne Dhulhijja tuna siku tatu ama siku nne insha Allah. Mwezi wa Dhulhijja utaandama na itakuwa zimefunguliwa siku 10 muhimu kuliko zote duniani kwa mchana wake mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kila anachokifanya mtu. Insha Allah siku 4 kutoka leo Waislamu zitafunguliwa siku 10 mfululizo, siku bora kabisa katika mchana wake kuliko siku zote za mwaka. Nyinyi mnakumbuka tuna siku 10 bora mchana na tuna siku 10 bora usiku. Siku 10 bora za mwaka usiku ni 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhani, na siku 10 bora mchana wake ni masiku 10 ya mwezi wa mfungo tatu Dhulhijja, ambao tutakuwa nao siku 3 kutoka leo ama siku 4 kutoka leo. Ndani ya mwezi huo kuna mengi yanayofanyika na yamesisitizwa na kushawishiwa na kupendekezwa na Uislamu wayatekeleze Waislamu. Ndani ya siku hizo 10 kutakuwa na tukio kubwa zito ambalo ndugu zetu, baadhi yetu, rafiki zetu, waumini wenzetu na waliojaaliwa na Mwenyezi Mungu kwa mwaka huu watakuwa wanatekeleza ibada ya tano, no, nguzo ya tano katika nguzo muhimu za Uislamu. Utaona kwamba tunakwenda kwenye masiku mazito, masiku makubwa, masiku ambayo natakiwa tufaidike nayo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa hadithi ya Bukhari na Muslim, wal hadithu fi sahihain, anasema ma min amal ahabba ila Allah fihinna. Mtume anasema hakuna matendo ambayo Muislamu anaweza akayafanya yakawa ni bora sana mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu akayapenda sana, akavutiwa nayo sana, akayakubali sana, kama matendo utakayoyafanya katika masiku hayo 10. Fihin, katika masiku hayo 10 ukikutwa unafanya jambo lolote la kheri, basi hilo huwezi ukalifanya siku nyingine yoyote Mungu akalipenda kama siku hizo. Yaani kwa mfano ukakutwa unaswali masiku 10 yote yakakutwa unaswali, hiyo swala hiyo inavyopendeza na kumvutia Mungu haipo tena, hata kama ungeiswali ndani ya Ramadhani, hata kama ungeiswali sijui mwezi gani, hakuna swala yenye mvuto yenye kuvutia zaidi kwa Mwenyezi Mungu kama swala ambazo tutaziswali siku 10 zijazo. Kadhalika swaumu, kadhalika ukikutwa unatoa sadaqa, ukikutwa unasoma Qur'an, ukiwatembelea wagonjwa, ukiwatembelea watu wenye shida mbalimbali, ukawajali mayatima, ukawajali wajane, ukawajali maskini na mafakiri, ukawajali watu wanaoishi katika maisha magumu, watoto ama wazee ama watu wenye shida mbalimbali. Ukikutwa ndani ya masiku hayo 10 umefanya miongoni mwa hayo, basi hayo yatakuwa ni bora, umeyafanya katika siku bora na yana mvuto zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko ungeyafanya nje ya hapo. Hatumaanishi kwamba usifanye nje ya hapo, lakini tunazungumzia ubora, uzuri. Mtu anaweza akalima wakati wote akaonekana amelima, lakini kulima wakati mvua inanyesha, unambolea, wasikia sana, shamba unalo zuri, maeneo ni ya rutuba, sijui ni nini, huo ulimaji unakuwa ni bora zaidi. Pamoja na kwamba mtu anaweza akalima popote na kote wote akaonekana amelima, lakini ulimaji wa ndani ya muda wake kwenye eneo zuri, kwa wakati muwafaka na hivi na nini, wallahi inakuwa matarajio ni makubwa zaidi. Kwa hivyo nimeona niwapigie kengele ya kuwakumbusha kwamba tukishuka kwenye mimbari hii ya leo hatukutani isipokuwa ndani ya masiku hayo, na yatakuwa imeshasogea sogea. Kwa hivyo inawezekana tukaambiana Ijumaa ijayo, lakini tutakuwa umepita siku kadhaa nyuma yake. Nimeona kwa heshima na adabu zote na kwa mapenzi makubwa niwakumbushe kwamba tuna siku 4 ama 3 kutoka leo, insha Allah tutakuwa na mwezi wa Dhulhijja, mwezi mtukufu. Masahaba walimuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wala jihad fi sabilillah? Mtume umeusifia sana mwezi wa Dhulhijja katika masiku yake 10. Je, hayo malipo mtu atamzidi hata aliyepigana the whole battle, yani vita tukufu ya kunusuru Uislamu, ambao watu waliopigana vita vya Kiislamu hivyo ni watu wenye heshima ya kipekee kabisa. Watu waliopigana vita vya Kiislamu kuutetea Uislamu dhidi ya wasiopenda Uislamu kwa mazingira yaliyoruhusu kupigana, wana heshima ya kipekee yake kabisa kwenye Uislamu, na malipo yao ni makubwa sana, na watawaombea watu wengine siku ya Kiyama waingie katika pepo ama wapandishwe katika daraja ama wana nafasi yao kwa kweli. Je, mtu aliyepigana vile vita na mtu atakayekutwa anatoa sadaka katika masiku ya 10, au anamfuatilia yatima kumjali, ama mjane ama mgonjwa, ama kuwafuatilia watu wenye shida mbalimbali, ama anakuta anafanya kheri yoyote kwa siri kwa ajili ya Mungu, atamzidi kweli mtu aliyepigana vita ya Kiislamu kunusuru Uislamu? Majibu mapesi kabisa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila kupepesa, bila kumung'unya. Mtume alisema, wala jihad fi sabilillah illa rajul kharaja bimalihi wa nafsihi thumma lam yarji bi shay'in. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, hata huyo aliyekwenda kwenye vita vya kuutetea Uislamu zama hizo ambazo ilikuwa ni ibada, ilikuwa ni jambo zito sana la kwenda mtu unakufa kabisa, unajua nakwenda naweza nikafa kule. Hata huyo anazidiwa na mtu, isipokuwa labda awe amekwenda kwenye vita hiyo kwa mali yake mwenyewe, akhalafu na yeye mwenyewe, yani yeye na mali zake wote wamekwenda kule, akhalafu Mwenyezi Mungu akakadiria kwamba akapoteza uhai wake kule, hakurudi yeye wala hakikurudi chochote katika mali yake. Huyo ndiyo anayemzidi mtu ambaye anafanya amali salih katika masiku 10 ya Dhulhijja. Waislamu, mimi nimeweka mezani mzigo huo, kazi ni kwenu. Tuna siku 3 from now, from today tutakuwa na siku hizo. Naombeni kila mmoja tumiminike kona zote za mji wetu kwa siri na kwa wazi, kusaidia watu mbalimbali, kuwajali wagonjwa, kuwashika watu wenye shida mbalimbali kama watu wafungwa, wagonjwa, yatima, wajane, watoto wa mitaani wanaitwa sijui watoto ambao wana makazi ambao si rasmi, na ibada zingine zote tushiriki insha Allah. Waislamu, baada ya maelezo hayo, naomba nizungumze hotuba yangu rasmi ya leo. Hiyo ilikuwa ni basharaf, ilikuwa ni utangulizi kwa sababu ya tarehe tulionayo, na hotuba yangu haitakwenda mbali sana na mwezi unaoanza au tulionao unaoisha na unaoanza. Waislamu, tulianza kwa kuwaombea dua ndugu zetu ambao Mwenyezi Mungu amewajalia wameitwa katika Baitullahil Haram, wameitwa kwenda katika nyumba tukufu ya Makka, na baadaye wanaweza wakafanya ziara katika msikiti mtukufu wa Madina. Haya ndio masiku ambayo wengi wao misafara inakwenda, na wamesha kwenda wengi sana mpaka sasa. Kwa attendance nilionayo mimi kwa vyanzo vyangu mbalimbali, mpaka sasa Makka na Madina imepokea wageni wasiopungua milioni 3 mpaka hivi naongea. Matarajio ni kuongezeka milioni au laki kadhaa kwa masiku yaliyobakia. Na hao wameanza kwenda tangu tarehe ya tarehe 2 ya mwezi wa 6, kwa maana takriban kama siku 10 zilizopita.
Lakini kuna wengine walikwenda tangu tarehe 1 ya mwezi huu wa Dhulqaada, mwezi wa mfungo pili, wanakwenda Makka. Makka kuna nini? Ndio nilikuwa nataka niishi hapo kwa dakika chache kidogo kwa kuwadokeza tu, lakini kwa nini wanakwenda Makka? Makka kuna nini? Kwa nini na wewe usiende Makka? Na kwa nini uende Makka? Na kwa nini ujute kama Mwenyezi Mungu amekujalia uwezo wa kwenda halafu ukawa haukwenda? Una majuto makubwa sana. Hebu naomba tuondoke mimi na nyinyi tukaitafute historia fupi kidogo ya Makka kama sehemu ya dokezo, kama sehemu ya hamasa, kama sehemu ya tashwishi na sehemu ya kujipanga upya. Kila mtu atie nia insha Allah, naye akijaliwa katika uhai wake walau mara moja aweze kufika katika mji mtukufu wa Makkah al-Mukarrama. Mji huu tutauanzia kwa kumsoma Nabiullah Ibrahim alayhi salam, alayhi salatu wassalam. Man huwa Ibrahim wama yudrikum man huwa Ibrahim. Jamani, ndugu zangu Waislamu, mnamjua Ibrahim? Unafikiri ufanye kitu gani kwa haraka haraka ili uweze kumjua Ibrahim? Ibrahim ni nabii maarufu fi London wal Qahira. Mnamjua kwa kumsikia na wengine mnamjua kwa kumsoma. Watu mmemjua kwa kufuatilia baadhi ya simulizi zake mbalimbali kwa kona mbalimbali kwa watu tofauti tofauti. Hebu leo sikia kidogo historia yake ili tufikishe Makka iwe ni sehemu ya kumbukumbu zako na wewe katika uhai wako insha Allah. Waislamu, Ibrahim alayhi salam alizaliwa katika mji unaitwa Uri. Uri. Uri ni neno la Kiyunani, maana yake Madina, yani maana yake mji. Hivyo hivyo Uri kwa Kiyunani maana yake ni mji. Mji huu upo kilomita 90 kutoka Baghdadi. Baghdadi hii mnayosikia sasa, asimatul Iraq, huu mji mkuu wa Iraq sasa hivi, ukiwa kusini, yani kusini mwa Iraki kuna mji unaitwa Uri, mpaka leo upo, ni kilomita 90, yani kama hapa na Urambo. Unajua kutoka hapa na Urambo ni kilomita 90. Kutoka Tabora mjini kwenda Urambo ni kilomita 90. Kwa hiyo kutoka Iraki kwa maana ya Baghdad mji mkuu mpaka Uri alipozaliwa Ibrahimu alayhi salam ni kilomita 90. Amezaliwa mwaka wa 3500 kabla ya Yesu hajazaliwa. Amezaliwa Nabii Ibrahimu alayhi salam miaka 3500 kabla ya Yesu Kristo hajazaliwa. AD, AB ya AD, yani ni miaka ambayo baadaye ndiyo Isa akazaliwa. Sasa ukipiga hesabu tangu kuzaliwa Isa au Yesu mpaka leo ni miaka 2023 kwa kalenda ambayo tunaitumia ya Kirumi. Kwa hivyo unajumlisha pale juu yake kwamba 2023 unajumlisha kwenye 3500. Kwa hiyo miaka hiyo 7523 iliyopita ndo tarehe aliyozaliwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ibrahim alayhi salatu wassalam alipofikia kwenye ujana wake miaka 15, 16, 17, yakatokea baadhi ya mambo ambayo katika udogo wake huo na ujana wake huo bado alikuwa na uelewa wa kutosha kabisa. Watu wa zama za Ibrahim alipozaliwa pale palikuwa ni sehemu panaabudiwa masanamu. Masanamu yanaabudiwa ndiyo Mungu. Yaani watu wanachonga mavinyago, wanatengeneza mavinyago haya mnaona wanatengeneza kwenye miti ama kwa matope ama kwa simenti ama vyovyote itakavyokuwa, halafu baadaye wanasema ndiyo Mungu wao. Na walikuwa ni wengi sana, wanaabudiwa kwenye majumba tofauti tofauti. Ilipelekea mpaka Ibrahimu akachukia na akatia nia kwamba lazima ayasambaze yale.
Hata an yaj'alahum judhadha, yani lazima nihakikishe na vikatakata hivi vitu. Habari maarufu kwenu, hatima Ibrahimu alayhi salatu wassalam alifanikiwa siku moja inaitwa Nairuz. Nairuz mabwana ni siku ya sikukuu ya mwaka ya watu wa zama zile. Sikukuu hii walikuwa wanatoka watu wote mjini wanakwenda kwenye mlima kwenda kutambikia na kufanya sherehe, kupika, kukaanga, kuwasha mishumaa, ghasia nyingi. Mji mzima, wazee kwa vijana, watoto, watu nini, watu maarufu wote wanatoka mjini wanakwenda kwenye milima hiyo. Kuna sherehe inaitwa Nairuz, yani kuupokea mwaka mpya. Nairuzi ni mwaka mpya ambao unatumika kwenye kupanga bahati ama mikosi ya watu. Yani kuna mwaka ukiingia, mwaka huo kwako wewe unaweza kawa ni wa bahati ama wa mkosi. Mwaka huo unaitwa Nairuz. Wale watu walikuwa wamebobea sana kwenye elimu hiyo na walikuwa wanashawishi mji mzima uende kule kwa ajili ya kujua future, yani kujua mwelekeo na mustakabali wa maisha yangu mwakani yatakuwaje. Kwa hiyo kila mtu anashawishika aende kule, kama kupiga ramli fulani. Ndio haya mambo ya nyota mnasikia nyota kwamba nitazamie nyota yangu na nini, asili yake yanatokana na Nairuz, yani jinsi mwaka utakavyoingia. Kuna mwaka ukiingia, watu wenye umri labda wa miaka 1 mpaka 40 wanatarajiwa kufanikiwa mwaka huo kutokana na siku iliyoingia. Kwa mfano, mwaka huu sisi uliingia siku ya Jumapili. Sasa mwaka ukiingia Jumapili unaashiria nini? Mwaka huo mwaka utakuwaje? Kuna mwaka unaashiria kutakuwa na vifo sana, ama kutakuwa na majanga, ama kutakuwa na vifo vya viongozi walioko madarakani au viongozi waliostaafu, ama kutakuwa na mapigano, kutakuwa na vita, kutakuwa na maingilio, kutakuwa na migogoro ya kimataifa. Kila mwaka unapoingia kuna isharat. Kwa hiyo watu walisombana wakapelekana huko kwenda kuijua Nairuz, yani mwaka huu umeingiaje, mwaka wa mavuno, je, mvua itakuwa nzuri au mambo mengi, nani wataolewa, nani itakuwaje, wataachana watu sana, talaka zitakuwa nyingi, ila maada dhalik. Ibrahimu yeye akasusia, yani akaona huo ujinga huo, haya mambo yote biyadillah, biyadillah alimul ghaibi wa shahada, mambo ya kujua kesho, mambo ya kujua nini kitatokea baadaye, sio mambo ya watu haya. Haya ni mambo ya Mungu. Ibrahimu elimu hiyo anayo, ana miaka 16, 17. Ibrahimu akasema mimi si fanadhara fi nujum faqala inni saqim. Fanadhara fi nujum faqala inni saqim. Akatazama akaona hapa nawaambiaje au ili mimi nibaki. Akaangalia akasukuta akasema jamani mimi mgonjwa, mimi naumwa. Akasema hata wagonjwa wengine wanakwenda, akasema mimi kwa ugonjwa naumwa bana, siwezi kuenda huko, naomba tu nipumzike. Kwa hiyo wale wengine wote wakaenda. Yeye alipoenda akaenda kwenye lile jumba, faja'alahum juzaza, maarufu mnajua hivyo eh? Akayakatakata yale masanamu, na hatimaye Ibrahim alayhi salam akarudia kupumzika. Walipokuja wakakuta mambo yameharibika, wakaambiwa na mtu mmoja, inni samitu fata yuqalu Ibrahim, mimi nilimsikia mtoto mmoja hapa mjini, mtukutu sana, litundu sana litoto. Hili toto lilikuwa linasema hivi, kama likipata nafasi litawakatakata hao miungu wetu. Kumbe kwani hukutuambia kabla mpaka yamekatwa? Anasema mimi niliona tu mtoto labda anasema sema maneno ya mzaha, hebu katuletee. Alipokwenda kuleta Ibrahim alayhi salam, mambo yakawa mazito, akasutwa na kuadhibiwa na kusukumwa sukumwa. Akasema hapana jamani, bal isal kabiruhum in kanu yantiqun. Bana, kwani mnahangaika na mimi? Nyinyi mmesema hawa ni Mungu, muulizeni huyo Mungu wao, huyu Mungu mkubwa, inawezekana anajua nani amekata, au yeye anaweza kuwa ndio mwenyewe kakata menzie imemuudhi. Alimradi akawajibu kihuni tu pale. Wakaona huyu mshenzi sasa mtoto, wakapaniki, wakafanya mambo mengine. Sasa hiyo story mimi siileti kwenu rasmi. Ibrahim alayhi salam baadaye alihama kutoka Uri akaenda mji mwingine unaitwa Babel, kaskazini ya Iraki. Babel, hapo Babel mpaka leo ni mji maarufu kwamba ulipandisha nguzo ya Babel, maarufu sana hiyo. Ilijengwa nguzo ndefu kwa ajili ya kwenda mbinguni. Mpaka leo huo mji upo, na ndio mji wa kwanza alionekana paka kwa mara ya kwanza. Hawa paka mnawaona hawa, kwa mara ya kwanza walionekania kwenye mji wa Babel. Kwa lugha nyingine ni unaitwa mji wa mapaka.
Lugha ya utani wanauita mji wa mapaka, nyau mnaita nyewe. Pale Ibrahimu alayhi salam alikutana na mfalme mmoja anaitwa Namrud bin Kanaan al-Kanaaniyin. Huyu anatoka kwenye familia maarufu ya watawala. Huyo wakabishana na Ibrahim. Wasema haja Ibrahim, alam tara ila alladhi haja Ibrahima fi rabbih an ataahu Allahu almulk idh qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumiit qala ana uhyi wa umiit qala Ibrahim fa inna Allaha ya'ti bishamsi min almashriq fa'ti biha min almaghrib fabuhita alladhi kafara wallahu la yahdi alqawmi adh-dhalimin. Hii story inapatikana hapo Babel. Yani Ibrahim alimkuta yule mfalme wakaanza kubishana, hatimaye akamwambia, wewe unasema ni Mungu, mimi Mungu wangu anatoa uhai na anamfisha mtu aliye hai, yani anaupoteza uhai na anaufanya uhai uendelee. Yule akasema na mimi naweza. Kisa maarufu mnakijua. Ibrahim akamwambia, Mungu wangu analitoa jua mashariki analipeleka magharibi, nakupa mtihani wewe sasa litoe magharibi ulipeleke mashariki, ulitoe magharibi ulipeleke mashariki. Fabuhta alladhi kafara, yule bwana akababaika, akabakia ameshangaa, hana la kufanya. Hapo yule bwana ndipo alipoamrisha Ibrahimu achomwe moto. Ibrahimu alayhi salatu wassalam akashikwa na akatupwa kwenye moto mkubwa sana. Kuni zake zilikusanywa kwa siku 40 mfululizo, na akakaa ndani ya moto kwa muda wa siku 40. Wakati ametupiwa kwenye moto Ibrahimu alayhi salatu wassalam, walikuwa wanakuja malaika mbalimbali, wanakuja kumwambia tukusaidie. Anakuja malaika wa moto, anamwambia, ewe Ibrahim, mimi ndiyo malaika ambaye Mungu amewakilisha moto na usimamia mimi, naomba uniruhusu mimi nishughulike na umoto. Ibrahimu anamwangalia, hampi majibu, anakaa zake kimya, yuko motoni hapo. Anakuja malaika wa upepo, anasema mimi bwana, upepo nikiuamrisha moto wote huu unasambaa. Ibrahimu anamwangalia tu. Anakuja malaika wa maji, anasema mimi bwana namaliki maji, nikileta maji yangu hapa moto unazimika. Ibrahim, naomba unipe ruhusa. Mwenyezi Mungu anasema in istaghatha bikum faghithuhu fa in istaghatha bi wa in istaghatha bi fayajiduni qariban mujiba. Nyie malaika nendeni tu wala msipate shida. Akiwatakeni msaada Ibrahim, msaidieni. Lakini akinitaka mimi Mungu wake msaada, mimi nitakuwa karibu zaidi kuliko nyinyi. Mimi nitamsaidia vizuri zaidi kuliko nyinyi. Ibrahim hakuomba msaada kwa malaika wala kwa mtu yoyote, bal qala hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Qala kulaimat raqiqatan raqraqa ruqaiqat, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Ibrahim hakumwambia malaika msaidie. Ibrahim alimwambia Mungu, wewe unatosha kuniondoa hapa. Na aliposema maneno hayo Ibrahim, Mwenyezi Mungu alisema ya naru kuni baridan wa salama ala Ibrahim. Yani baada tu ya kusema maneno haya Ibrahim, Mwenyezi Mungu akashusha maneno ya kuambia moto. Mungu akaongea na moto moja kwa moja, moto kuwa baridi, Ibrahimu aendelee kuishi kwa raha mustaraha humo ndani ya moto. Na wallahi Ibrahim aliishi zaidi ya siku takriban 40 ndani ya moto salama kabisa. Mabwana, naomba niwape siri. Mtu yoyote ukikutwa na tatizo uzito gumu lolote ambalo wewe unaona linahitaji msaada, usisahau kusema maneno hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Haya maneno Sheikh, wallahi mimi nawapa be waure bure. Neno hili Sheikh liseme popote, hata sehemu ambayo unahisi kwamba hapa ndio limesha, kwamba siwezi tena kutoka hapa tena, ndio basi tena mimi, sema neno hili, kumbuka Sheikh, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Ya popote Sheikh, uwe umeshikwa, uwe umekutwa na wahuni, uwe sio majambazi wamekuvamia, uwe umefungwa sio upo gerezani, uwe sijui umerogwa na nani, uwe sijui maskari wamefanyaje, iwe sijui wachawi wanakufatafata, iwe sijui nani akupendi, iwe sijui bosi anafanyaje, wewe usihangaike, mwambie tu hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Kwa hili Mwenyezi Mungu hakuna mwingine ila ni wewe. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Ibrahim kwenye moto shekhe, kuni zimekusanywa siku 40, anasema neno moja, Mwenyezi Mungu anasema ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim. Moto una madhara na baridi ina madhara. Europe, Ulaya kule baadhi ya maeneo watu wanakufa kwa baridi. Ulaya hiyo unasikia watu wanakufa kwa baridi. Huko Greenland huko inaitwa Greenland, lakini hakuna kijani kibichi, hata wale watu wenyewe hawajawahi kuona kijani kibichi, lakini inaitwa Greenland. Ni baridi ya ni kama vile White Land, lakini wameamua kuita Greenland. Ni baridi ya kuua watu. Watu wako shilingi watu 60,000 tu, nchi nzima kubwa, lakini watu 60,000 wengine wanashindwa kuishi kule kwa baridi. Mungu anajua baridi inaua, na yeye ndio anaitengeneza. Anasema ya naru kuni bardan, moto kuwa baridi. Baridi pia ina madhara kwa wasalama ala Ibrahim, na hiyo baridi pia na yenyewe ilete usalama kwa Ibrahim. Kutoka moto, baridi, vyote vina madhara, iwe salama kwa Ibrahim. Ibrahim alikaa mle kwa raha mstaraha, anakula vitu safi kabisa, anakunywa maji ya baridi anayohitaji yeye kwa muda wa siku 40, na hatimaye akatoka akiwa na kijeraha fulani kwenye mkono cha moto, ili kuachia sifa moto kwamba kawaida ya moto huwa unaunguza, ila nguvu iliyotumika ni unseen power, hidden power, man, you know? Imetumika nguvu isiyoonekana, nguvu isiyopatikana kwa akili ya binadamu, ndiyo iliyotumika kuokoa pale. Sio kwamba ni ujanja, ni nguvu iliyotumika ya kimungu, lakini moto umemuunguza, kwa hiyo ukaacha sifa ya kuunguza. Na inasemekana hata nguo aliyokuwa amevaa haikuungua. Nguo aliyokuwa amevaa, alikuwa amevaa nini? Kanzu. Kanzu za wakati huo za Ibrahimu alayhi salam, sio kanzu yangu mimi na wewe. Unawaona mahujaji wanapokuwa Makka, wanapokuwa wanaenda Mina, wanapokuwa wanakwenda Arafa, wanapokwenda kulala Muzdalifa, wanarudi Mina na kumaliza pale, yale mavazi yale ndiyo kwa wakati huo inaitwa kanzu. Ile unavaa moja chini hivi na nyingine unavaa huku juu yake hivi. Kwa lugha ya wakati huo ndio ilikuwa inaitwa kanzu. Hizi kanzu za hivi ni sisi ndio tunaita kanzu. Kanzu ni zile. Kwa hiyo Ibrahim alikuwa amevaa vile, na ndio ilikuwa vazi lake lile, na akatoka bila kuungua chochote, hata kufunguka. Ibrahimu alayhi salam akaona hapa ni mambo magumu, akaona ahame pale, akaenda kaskazini, akaenda kutokea kwenye mji mmoja unaitwa Harran. Harrani ni pembeni ya Uturuki. Uturuki kuna wa Kurdistan. Hicho kimchi cha Kurdistan ambacho wanapigania kiko chini ya utawala wa wanakigombania kukinani, kiko chini ya, kama vile ukoloni ama utawala wa Waturuki. Ndio alipokwenda kuweka kambi yeye na baba yake anaitwa Tarih. Tarih wa maana Tarih maanahu hilal wa la'alla wa rubbama kalimatu tarikhi ukhrijat min ismi abi Ibrahim Tarih. Alikuwa yeye Ibrahim, mke wake Sarra, akiwa na baba yake Tarih na ndugu yake anaitwa Luti. Watu wanne ndio walihama kutoka Babel wakaenda kaskazini, wakaenda kutokea Kurdistan, na baadaye wakaishi pale Harran kwa muda mrefu. Baba yake na Ibrahimu akafariki, akazikwa pale. Kaburi la baba yake na Ibrahim lipo pembeni ya Uturuki na hapo Kurdistan, ama unaweza kuita Uturuki kwa ujumla wake yote. Uturuki unaiona sasa hii ambayo inapakana na Ulaya, ndio huko baba yake alifariki mzee Tarih. Kwa nini Tarih? Tarih inasemekana ni neno maana yake ni mwezi. Kwa hiyo neno tarehe asili yake linatokana na baba wa Ibrahimu anaitwa mzee Tarih. Asili kwa sababu Tarih na mwezi, yani huyu Tarih lakini mwezi pia unaitwa Tarih. Kwa hiyo tarehe lilitokana na jina la baba yake Ibrahimu alayhi salatu wasalam. Baadaye Ibrahimu alihama akaenda kaskazini zaidi, akatokea mji unaitwa Halab. Hapa panaitwa Damascus, Syria. Halab ni Syria. Syria pale Ibrahimu akaweka makazi, na pale alifungua zizi kubwa sana la mifugo, akawa anakamua maziwa, anagawa sadaka. Halab, mji huo maana yake maziwa fresh. Ulipewa jina hilo huo mji mpaka leo upo kwa kupitia amal ama kazi ya Nabii Ibrahim alayhi salam aliyokuwa akiifanya pale Halab, Damascus, Syria. Baadaye akahama ila Bait al-Habib, yani al-Bait Madinatul Khalil fi Palestine. Akaondoka pale akaingia Palestina, mji maarufu kabisa unaitwa Madinatul Khalil.
Nje kidogo ya mji wa miji ile maarufu pale ya Palestine, Madinatul Khalili. Mpaka leo mji huo upo, na ndiyo kwenye kaburi na Nabii Ibrahim alimwacha mkewe Sarah, akaja Masri, huku Misri huku, akaoa mke mwingine wa pili anaitwa Hajar, na huyo ndio aliyempatia mtoto wake wa kwanza akiitwa Ismail alayhi salam. Na alipozaliwa tu Ismail, Mama Sarah alipata wivu. Yeye amekaa muda mrefu hajapata watoto, miaka mingi, miaka 100 hajapata mtoto. Kaja mke mwenza muda mfupi kapata mtoto, akaingia wivu kidogo, akawa na hasira hasira. Ibrahim akaona isiwe shida, akaamua kuhama, akampeleka mke wake Hajar na Ismail mpaka kwenye mji wa Makkah al-Mukarrama. Ismail akiwa mdogo wa wiki miezi kadhaa. Hapo akawaacha Ibrahim na akarudi Palestina. Sasa nikija hotuba yangu ya pili kwa mukhtasari, ndio nikwambie kwa nini Makka. Lesh Makka ya tura wa ya marhaba akhwana. Nimepita kwa kasi kidogo, na inshallah tukipata muda tutapita, kuna mengi sana yana haja ya kuyajua Waislamu, badala ya kusikia visa tu vya watu wa kawaida kabisa humu mjini eti ndio wanahadithiwa kila siku, badala ya kusikia habari za kina Ibrahim, za kina Nuhu, wa kina Luti, kusikia habari za watu wenye faida wenye maana, unakuja kusikiliza vitu vya yani mwana Malunde sijui nani nani. Hadhihi musiba wa tamatul kubra, fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yaqulu tabaraka ismuhu al-majid rabbul ardi was samaa wa man yarghab an millati Ibrahima illa man safaha nafsahu wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina as-salihin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa fastaghfiru rabbakum wa atubu ilayhi innahu huwa tawwabur rahim. Alhamdulillah alladhi ja'alana min ahli sunnah wassalatu wassalamu ala man ursila ikmalul minnah wa ala alihi wa sahbihi alladhina hubbahum wa ittiba'uhum lana junna min thumma amma ba'd. Waheshimiwa waumini, mbele yetu tunamzungumza Nabiullah Ibrahim. Madha ta'an kalmat Ibrahim? Nini maana neno Ibrahim? Ibrahim kwa Kiyunani ni maneno mawili, ab ra, ab zaid ra, wa maana ra abul ashir, wa yuqalu annahu ab zaid Elohim bimaana al-allama am ab al-anbiya. Ndugu zangu, nini maana neno Ibrahim? Ibrahim maana yake ni maneno mawili, ab Elohim am ab Rahim, yani maana yake baba wa manabii. Neno Ibrahim maana yake baba wa manabii au msomi. Msomi, Ibrahim msomi kwa Kiyunani, bonge la msomi, PhD zimemwagika mle. Ama maana yake baba wa familia, baba mkuu wa familia, ndiyo maana neno Ibrahim. Ibrahim ndani ya Qur'ani limetajwa neno hili mara 63, 62. Ibrahim ametajwa ndani ya Qur'ani mara 62. Na kuna sura haswa, sura ya 14 inaitwa Surati Ibrahim, ina aya 52. Surati Ibrahim, yani ni nabii ambaye si wa kupapasa papasa, ana sura haswa ndani ya Qur'an al-Majid inaitwa Surati Ibrahim. Ndugu zangu, Ibrahim alayhi salam alipowafikisha mkewe Hajar na mtoto wake Ismail, akhalafu apakuta pale pakiwa hakuna jengo lolote, pakiwa ni milima mitupu, pakiwa ni pakame kabisa, hakuna chochote. Akhalafu anamwacha mke wake kipenzi kabisa, tena ana mtoto wake wa kwanza, waladuhul bakar, waladuhul bikr, mtoto wa kwanza kabisa tena wa kiume, ambaye yeye anakuja kuendeleza familia yake baadaye, atakuja kuendeleza familia ya Ibrahim alayhi salam. Lakini anawaacha pale. Yule mama Sarah man Hajar anageuka, anamwangalia Ibrahim, anamwambia Allahu amaraka bihadha, Ibrahimu mume wangu, hivi haya unaoyafanya ya kututelekeza hapa ni wewe ama Mungu amekwambia ufanye hivi? Ibrahimu anamwambia, anageuka, machozi anamtoka, anamwangalia mtoto wake mdogo, anamwangalia mkewe, anaangalia mazingira yalivyo pale, anasema Allahu amarani bihadha, mke wangu, Mungu ndiyo ameniamrisha niwalete nyinyi hapa.
Yule mama anasema kama Mungu amekuamrisha, idhan lan yudayi'una Allah, kama ni Mungu amekuamrisha nenda, hatutopotea, hatutoangamia, hatutopata shida yote hapa. Mume wangu, naomba uendelee na safari zako. Ibrahimu akawaacha pale, amekwenda Palestina, Madinatul Khalil, amekaa miaka 14 mpaka 15 ndio anakuja kurudi. Aliporudi anamkuta Ismail ameshakuwa kijana mkubwa na ameshaoa, na akafika pale wa idh bawwa'na Ibrahima makana albayt, ndio ilikuwa ya kwanza ile. Aliporudi mara pili, wa idh yarfa Ibrahima maqawaid albayt wa Ismail. Sasa mabwana, sijui kama mtakuwa mmeelewa ninachotaka kukusudia, kwa sababu sijakifikia bado na muda umeshakwenda sana. Ibrahimu alayhi salam amerudi mara ya pili baada ya kuwa ameacha familia, amekuta pale hakuna chochote kama alivyowaacha. Lakini wakati anawaacha aliwaacha na dua, Allahumma rabbi inni askantu dhurriyyati biwadi ghayri dhi zar'in inda baitika almuharram. Mwenyezi Mungu, nimewaacha mke wangu na mtoto wangu kwenye nyumba ambayo hakuna chochote, yani hakuna kilimo, hakuna chochote, yani ni pakavu kabisa. Sasa Mwenyezi Mungu, naomba ujalie mji huu wa Maka uwe ni mji ambao watu wengi watakuja kama nilivyokuja mimi, lakini wakija watu hao wasihangaike na njaa, kuwe na matunda, kuwe na riziki ya kila aina. Hiyo dua ndio watu wa Maka wanaishi nayo mpaka leo. Shekhe, ukifika Maka chochote unachotamani utakipata, tena kwa bei nzuri. Chochote unachokitaka, yani ukitaka mboga mboga za leo, ukitaka matunda ya leo, ukitaka nyama sio ya nini, chochote unachokitaka. Dua, wakati Ibrahimu anawapeleka pale kulikuwa hakuna chochote. Sasa hivi vinapatikana kwa dua ya Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Maka ya sasa inapokea watu milioni 3 wageni, acha wakazi wake milioni 3. Mwezi wa Ramadhani walikwenda watu milioni 22, lakini wanakula, wanakunywa, wanaoga, wanafanya chochote na mpaka vinabaki na wanaondoka kwa dua Nabillahi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Baadaye ndugu zangu, walipokuwa wanajenga ile nyumba na hatimaye mambo ya Zamzam na Safa na Marwa na baadaye kwenda Mina kule ambapo alienda kumchinja mtoto wake. Kuna sehemu kilomita 15 kutoka msikiti wa Makka ndio Ibrahimu alikwenda kumchinja mtoto wake, panaitwa Mina, Jabalu Arafa. Kuna alama hivi, kuna mlingoti hivi, kuna kialama cheupe hivi kimeweka kama yale tunaona pembeni ya barabara yale, imewekwa alama hapo ndipo kondoo alishuka na hapo ndipo alikuwa anatakiwa achinjwe na Abdullah Ismail alayhi salatu wasalam. Katikati yake kufika katika hiyo Jamratul Aqaba kuna msikiti ambao unaitwa msikiti wa manabii. Wameswali manabii wasiopungua 70 kwenye msikiti ule. Ukitoka hapo mbele kidogo ndio unakutana na sehemu hiyo ambayo Nabii Ismaili alitaka kuchinjwa. Haya sasa na mengine mengi ambayo nataka niafikie tutayakutana nayo katika majuma yanayofuatia insha Allah, ili umuone kwa nini uende Makka, kwa nini hujaenda Makka na uwezo Mungu amekupa. Lakini kama hujapewa na Mwenyezi Mungu, omba dua zako Mwenyezi Mungu akuite ukaione Makka, ukakanyage sehemu ambayo Nabii Ismail ameishi pale akiwa mdogo mpaka akiwa mkubwa. Na inasemekana kaburi lake la Ismaili liko pale pale. Kuna pahala panaitwa Mizabe. Kuna sehemu mvua ikinyesha maji ndio yanatokea pale kumwaga chini ya Al-Kaaba pale. Hapo inasemekana panaitwa Hijr Ismail. Pana mambo makubwa, ukiomba dua maeneo yale pale, wakati huo huo inakuwa ni mustajab. Kuna habari nzuri na nzuri na nzuri sana inatakiwa tuzijue katika masiku haya ambayo tunakwenda kwenye ibada ya haji. Haujaenda basi angalau usikie. Wiki ijayo kama tutapata muda tutawadokeza mengine mengi ambayo yanapatikana katika mji wa Makkah al-Mukarrama. Allahumma taqabbal minna kama qabbalta min ibadika salihin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ووالد والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.